Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're coming to you again this morning
Rafiki, tunakuja tena kwako asubuhi hii
because we believe this is the day the Lord has made.
kwa sababu tunaamini ya kwamba hii ni siku ambayo Mungu ameifanya
And we are bringing you this truth so that you may come out from the lies the devil had over your life.
ili tukuletee ukweli huu ambao Mungu ametaka kukuletea.
Remember, God predestinated your life.
Kumbuka ya kwamba Mungu aliandaa maisha yako
And the devil doesn't want you to know about it.
na Ibilisi hataki ulijue hilo.
And that's the devil won't even want you to desire to seek for it.
Ndio maana hataki uweze kuwa na shauku ya kulitafuta hilo neno.
But the moment you know that God has ordained something for you,
Ila mara tu utakapojua ya kwamba Mungu aliandaa kitu mbele yako,
and that there is an inheritance already placed for you,
ya kwamba urithi tayari ulikwisha wekwa kwa ajili yako, utakwenda kuufuata,
you will go for it. You'll go and seek for it.
utakwenda kuutafuta.
Now, our base scripture is Daniel chapter 7.
Sasa neno letu
Is Daniel chapter 7 and verse 25.
la msingi linapatikana katika Danieli sura ya 7.
We need to understand this: God, what God planned about me is all written.
Inabidi uelewe ya kwamba kila ambacho Mungu amekuandalia lazima kitatokea.
No, whatever God planned about me is already been written about me in the book.
Kila ambacho Mungu aliniandikia aliniandalia kimekwisha kuandikwa katika kitabu na hakibadiliki.
And it cannot be changed. It is God's, it shall work.
Ni cha Mungu na itafanyika.
Now here in the book, we are reading the book of Daniel chapter 7 verse 25.
Sasa katika Danieli 7:25,
And he shall speak great words against the Most High.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Who is after your life?
Nani anafuatilia maisha yako?
Hear me.
Nisikilize.
It is not people.
Sio watu, ni shetani.
It is Satan. But he has used these people to make you believe that it is there after your life.
Lakini amekufanya wewe uamini ya kwamba kuna watu wanakufuatilia.
So everybody you meet and you think, oh, so-and-so is against me and so-and-so is against me.
Kwa hiyo kila unayekutana naye unahisi ya kwamba fulani na fulani wako kinyume nami.
No.
Hapana.
Remember, if you want things to happen according to the word of God,
Kumbuka, kama unataka vitu viende kulingana na neno la Mungu, basi ujue shetani yupo katika ahadi.
Satan is after the promise. He is going to look at what God has promised about you
Anakwenda kuangalia kile ambacho Mungu amekuahidia na atakuchafua
and to frustrate you so that you will not get that promise.
ili usiweze kuipata hiyo ahadi.
And that's what he's been doing to all of us for all these years.
Na ndicho ambacho amekuwa akitufanyia wote kwa miaka yote hii.
But time has come where we are going to see the hand of God
Lakini wakati umefika ambapo tutakwenda kuuona mkono wa Mungu kuja katika maisha yako
come over your life and give you what he said he would do.
na kukupa kile ambacho alisema atafanya.
In the book of Matthew, sorry, we read Daniel chapter 7 and verse 25.
Danieli 7:25,
And he shall speak great words against the Most High.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
So whatever God said, Satan is going to go against.
Kwa hiyo chochote ambacho Mungu alisema, Ibilisi anakwenda kinyume chake.
And now the devil's going to make you believe
Na wewe sasa atakufanya shetani uamini
that what is happening to your life is the truth.
ya kwamba kinachotokea maishani mwako ni ukweli,
And what God said about you is the lie.
na alichosema Mungu kuhusiana na wewe ni uongo mtupu.
That's what he does.
Ndicho anachofanya Ibilisi.
Then he says, and shall wear out the saints of the Most High.
Alafu anasema kisha atawadhoofisha watu wake aliye juu.
That's his plan and purpose.
Na huo ni mpango wake na makusudi yake.
That is what he's been doing in the church.
Ndicho ambacho amekuwa akikifanya kanisani.
There are so many people have been worn out.
Kuna watu wengi wamedhoofishwa.
There are people who could come to church every day and pray.
Kuna watu ambao walikuwa wanakuja kanisani kila siku na kuomba, sasa hivi wamekata tamaa.
Now they have given up. There are people who would be big givers in the church.
Kuna watu walikuwa ni watoaji wazuri kanisani,
They have given up because they've not seen the presence of God.
wamekata tamaa kwa sababu hawajaziona ahadi za Mungu.
There are people who do evangelism and go out and preach to people.
Kuna watu walikuwa wanafanya uinjilisti, wakienda kuhubiri kwa watu,
And now their lives have been messed because they don't have money even to feed themselves and their families.
na sasa maisha yao yameharibiwa kwa sababu
They don't have money to feed themselves and their families.
hawana pesa za kujilisha wao wenyewe na familia zao.
And so they have been worn out.
Na hapo sasa wamedhoofika.
There are people who were in the choir.
Kuna watu walikuwa katika kwaya, walikuwa wakimwimbia Mungu.
They would sing for God. And now they see the world, how the people are singing in the world and getting money.
Sasa wameona duniani watu wakiimba na kupata pesa,
And now they've given up in singing church.
na sasa wamekata tamaa kuimba kanisani.
So this is the spirit of wearing out some people in the church
Sasa hii ndio roho
that has come into the church and has worn out people.
ambayo imekuja kanisani na imewadhoofisha watu.
Even to come to serve is a problem
Hata kuja kutumika ni shida, kwa sababu Ibilisi amekuja na kuwadhoofisha watakatifu.
because Satan has come in and worn out the saints. The good thing he says, saints.
Jambo zuri anasema watakatifu.
These are saints.
Hawa ni watakatifu.
He knows they are saints.
Anajua kabisa ni watakatifu.
And he knows what God planned for them.
Na anajua kabisa Mungu amewaandalia nini.
And that's why I'm trying to tell you today, it doesn't matter what has happened to your life.
Ndio maana ninajaribu kukuambia leo, haijalishi kitu gani kinatokea maishani mwako, wewe unatoka
You are coming out from whatever situation you're in.
katika hali yoyote ulionayo.
Then the third thing he does, he thinks to change times and laws.
Jambo la tatu analofanya, anaazimia kubadilisha majira na sheria.
So he wants you to get instant. He wants you to get a miracle immediately.
Kwa hiyo atakufanya wewe utake vitu haraka haraka.
And this is what's happening.
Ndicho kinachotokea.
Look at all the people who are wanting instant miracles.
Angalia watu wote wanaotaka miujiza ya papo kwa papo.
And so many of our leaders and our pastors and our apostles go out trying to convince people that they can get an instant miracle.
Na baadhi ya viongozi, mitume na manabii huu anakwenda wakiwashawishi watu kwamba wanaweza kupata miujiza ya hapo hapo.
I believe in miracles.
Mimi ninaamini sana katika miujiza.
But for something to be firm in your life,
Lakini ili kitu kifanyike katika maisha yako, lazima upite,
you have to pass through. You have to hold to something.
lazima ushikilie kitu, lazima ujaribiwe.
It has to be tested. So many people go for a miracle and then right there, they are healed.
Watu kuna wanakwenda katika miujiza na wanapona
Right there, they feel free.
pale pale, wanajisikia wako huru,
But they have no idea the devil is waiting for them in the car
lakini hawajui ya kwamba ibilisi anasubiri kwenye gari au kule kwenye basi,
or in the bus. And then suddenly, boom, they go back to square one.
alafu kitu kinakuja tena, wanaanza moja.
Why?
Kwa nini?
Because they wanted a miracle.
Kwa sababu walitaka muujiza, hawakulitaka neno,
They didn't want the word. They did not want what God said about them.
hawakutaka kujua Mungu amesema nini juu yao.
So they had no place to hold.
Kwa hiyo wakawa hawana sehemu ya kushikilia, na sasa wamechanganyikiwa tena
And now they are frustrated again. Because quick, quick, quick.
kwa sababu ya haraka haraka haraka.
That's what the devil wants.
Ndicho ibilisi anachotaka, kwamba utapata utapata, na hakuna kinachotokea.
Oh, you can get it, you can get it. And nothing happens. Changing of times. The time for your miracle is there, but you need to know when.
Muda kwa ajili ya muujiza wako uko pale, lakini inabidi ujue ni wakati upi.
Now what I'm talking to you is about the word, the law.
Sasa ninataka nizungumzie kuhusu sheria, kwa sababu huo ni ufunguo.
Because that's the key. He says here, he thinks to think to change times and laws.
Anasema naye ataazimu kubadili majira na sheria.
So the laws, God's law, what God said, he makes you to change.
Kwa hiyo zile sheria za Mungu ambazo alisema, ibilisi atajaribu kuzibadilisha.
Now let's open our Bibles to Matthew chapter 13, sorry, verse 18.
Tufungue Biblia katika Mathayo 13,
13, verse 18.
Mathayo 13 mstari wa 18.
Verse 18. It says this. Hear ye therefore the parable of the sower.
Mstari wa 18 inasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi.
When anyone heard the word of the kingdom and understand it not, then cometh the wicked one and catcheth away that which was sown in his heart.
Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
Now I want you to see this carefully.
Sasa nataka usikilize na uone hili kwa ukaribu.
Look at the number of people go for these meetings and these crusades and for prayers.
Angalia idadi kubwa ya watu wanaokwenda kwa ajili ya mikutano, makongamano na maombi.
They are not going for the word.
Hawaendi kwa ajili ya neno,
And that is why when they reach there, they are only waiting for the time the pastor is going to pray for them.
na ndio maana wanapofika pale wanakaa wakisubiria tu muda ufike kwa ajili ya mchungaji kuwaombea.
They're only waiting for them to be, hands to be touched and laid hand upon them.
Wanasubiria muda wa kuwekewa mikono,
Or they are telling people, oh, okay, this is it, I'm going to pray for you. This water, take this water and go home.
au wanasubiri muda wa kupewa maji na kuambiwa nenda ukaombewe, ukatumia maji kwa ajili ya nyumbani kunao,
Or they put the oil on the floor and say, walk on this oil.
au wawekewe mafuta chini waambiwe kanyaga hapo.
This is what people are waiting for.
Ndicho watu wanachokisubiria,
And the devil won't stop it.
na ibilisi hata acha,
Because he wants you to believe the thing of the now.
kwa sababu ibilisi anataka uamini mambo ya sasa.
He says here, when anyone heareth the word of the kingdom,
Anasema kila mtu asikiapo neno la ufalme,
remember this, the word of the kingdom, what God prepared for you before the foundation of this world,
kumbuka ni neno la ufalme, kila ambacho Mungu alikiandaa kabla ya misingi ya dunia,
and understand it not.
Kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe nalo,
This is what the devil wants you to do.
ndicho ambacho Ibilisi anataka ufanye,
To make you not understand the word of the kingdom.
kukufanya usilielewe neno la ufalme.
And we as preachers, we allow it to happen.
Na sisi ambao ni wahubiri tunaruhusu hilo litokee.
We want people to come.
Tunataka watu waje, tunataka sadaka zitolewe.
We want offerings to be given to us. And that's all.
Basi
Whether you understand or you don't understand, it's your problem.
umeelewa neno au hujalielewa, hilo ni tatizo lako.
That's what is happening today in the church.
Ndicho kinachotokea kanisani leo.
So we have people filled in the church.
Kwa kuna watu wanajazwa kanisani
And they only want to come there because of their problem.
na wanakwenda pale kwa ajili ya matatizo.
They don't understand the word of God.
Hawana shida ya kulielewa neno.
They just want to do whatever the pastor says do, you'll do.
Chochote atakachoambiwa na mchungaji fanya, atafanya.
But you don't want to understand the word of the kingdom.
Lakini hataki kulielewa neno la ufalme.
Remember, the word is the law of God.
Kumbuka hapa neno ni sheria ya Mungu.
And so the devil doesn't want you to know the law of God.
Na Ibilisi hataki wewe uielewe sheria ya Mungu.
He wants to change the law of God so that you could look at man rather than looking at the word of God.
Anataka ibadilishe hiyo sheria ya Mungu ili umwangalie mwanadamu badala ya kumwangalia Mungu.
So it says here again, when any man hear the word of the kingdom and understand it not,
Kwa anasema hapa, mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo,
then cometh the wicked one or the devil
huja yule mwovu ambaye ni Ibilisi
and catches away that which is sown in his heart.
akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
This is he which received the word by the wayside.
Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia.
Are we together now? See the plan of Satan.
Tumeelewana sasa? Ona mpango wa shetani.
Satan comes to steal the promise of what God, that word comes into our hearts.
Shetani anakuja kuiba hiyo ahadi au neno lile ambalo Mungu ameweka moyoni.
I sit down and think
Huwa ninakaa na kufikiria
of all the preachings I preach
katika mahubiri yote ninayohubiri kila Jumapili,
every Sunday and every day on Anza na Bwana.
kila siku katika Anza na Bwana ninakufundisha, lakini ninajiuliza, je, ni wangapi wao
I teach you. But I ask myself, how many of them really hold to what I say?
hakika wanashikilia kile ninachokisema?
Because the moment I speak,
Kwa sababu mara tu ninapotamka, baada ya masaa machache tunasahau chote tulichosema.
after a few hours, you forgot every word I said. You have never held to that promise.
Hujashikilia hiyo ahadi bila kujua ya kwamba Ibilisi amekuja na kuchukua hilo neno
Not knowing that the devil came and took off that word and made you walk like an ordinary person.
na kukufanya uendelee kutembea kama mtu wa kawaida.
So you have nowhere to stand on.
Kwa hiyo huna mahali pa kushikilia,
You don't have an anchor in your life.
huna nanga yoyote katika maisha yako.
And so you're moved, you're just being waved here and there.
Kwa hiyo unayumbishwa huku na kule.
Are we together?
Tuko pamoja.
Verse 20 says, and he that received the seed into stony ground,
Mstari wa 20 anasema, naye aliyepandwa penye miamba,
the same is he that heareth the word,
huyo ndiye alisikiaye lile neno
and anon with joy received it.
akalipokea mara kwa furaha.
Okay, are we together? There's so many people. The man of God will say, this is your week of getting blessed.
Kuna watu wengi sana ambao mtu wa Mungu atasema hii ni wiki yako ya kubarikiwa, na wanafurahia sana, wanarukaruka na kushangilia, wanatoa na sadaka.
They are so happy. They are jump. They also give good offerings. Look at verse 21.
Sasa tizama mstari wa 21.
Yea, had he no root in himself,
Lakini huyu anakuwa hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda.
but dureth for a while. For when tribulations and persecution arises because of the word,
Na ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno,
by and by he is offended.
mara huchukizwa.
I sat down and I think, yes, people came to my church.
Ninakaa chini na kufikiria, ndio watu wanakuja kanisani kwangu, wanabarikiwa, wengine hawabarikiwi
They got blessed. Some did not, because they did not come for the word.
kwa sababu hawakuja kwa ajili ya neno, walikuja ili niwashike.
They came for me to touch them. Are we together?
Mmenielewa?
Left my church, got to another church.
Acha kanisa letu twende kanisa lingine.
And this happens the same thing.
Linatokea jambo lile lile.
You go from one prophet to another prophet.
Natoka kwa nabii mmoja kwenda kwa nabii mwingine, kwa mtume mmoja kwenda mtume mwingine.
You go from one apostle to another apostle. Satan won't disturb you.
Na shetani hata kutusumbua, atakuacha uende.
He will allow you to go. But why?
Kwa nini?
Because he's not interested.
Kwa sababu yeye havutiwi.
If you sit down and learn the word of God,
Kama ukikaa na kujifunza neno la Mungu, hapo ndipo atakapopigana na wewe.
he will fight you. But if you just go from this place and to another place and to another place, he's not bothered.
Lakini kama unahamahama, hana shida na wewe.
Why?
Kwa nini?
Because you don't have the word.
Kwa sababu huna neno.
That law that God has said about you, it will come to pass or it won't come to pass.
Hiyo sheria ambayo Mungu alikuwekea itakuja kutokea au haitatokea.
And that's why so many of them got offended. I believed, I went to church, I believed and nothing has happened.
Ndio maana wengi tunakuazika na kusema niliamini neno nikaenda kanisani na hakuna lililotokea.
Nothing happened.
Hakuna lililotokea.
Verse 22.
Mstari wa 22.
He also that received seed among the thorns is he that heardeth the word and cared for this world, and the cares of this world, and the deceitfulness of riches choke the word, and he becomes unfruitful.
Naye aliyepandwa penye miba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa hali ya mali hulisonga lile neno, likawa halizai.
So there are two things here.
Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa.
What are they?
Ni vitu gani?
What are these thorns?
Hii miba ni nini?
He says the cares of this world.
Anasema mambo ya dunia hii.
I don't have clothes.
Sina nguo, sina pesa,
I don't have money. I don't know. I don't have food.
sina chakula.
The cares of this world.
Yani mambo ya dunia hii.
I don't have any education.
Sina elimu, ninataka niende chuo kikuu, ninataka niingie kwenye ndoa, ninataka niwe na nyumba mpya.
I want to go to university. I want to get married. I want to have a new house. All these things.
Hivi vitu vyote yani ni mambo ya dunia,
The cares of this world. It chokes the word.
yanalisonga neno na lile neno linakufa pale ndani.
And that word dies inside you. So he says, the first thing,
Kwa jambo la kwanza anasema
the first thorn
jiwe la kwanza, mwiba wa kwanza
is the cares of this world.
ni mambo ya dunia hii.
The second thorn is the deceitfulness of riches.
Mwiba wa pili ni udanganyifu wa mali.
If I have this business, I'll get this much money.
Kama nitakuwa na biashara hii nitapata pesa kiasi hiki.
If I do this, if I get this job, I'll get this amount of money.
Nikipata kazi hii nitapata pesa kiasi hiki.
Deceitfulness of riches.
Udanganyifu wa mali.
Or if God will bless me with a big job, I'll give him a lot of money.
Mungu akinibariki kwa kazi kubwa nitatoa pesa nyingi sana.
It's all deception.
Huu ni udanganyifu.
What is God looking for?
Mungu anachokitafuta,
He's looking for your little faithfulness
anaangalia imani yako ndogo katika vitu vidogo.
in small things. What he has given you in little things, he wants to see if you can be faithful.
Kama amekupa kitu kidogo, anataka uwe mwaminifu katika hicho,
So that you, in that little, in your faithfulness, he can grow it into something big.
ili kwamba katika uaminifu wako aweze kukubariki na kitu kikubwa.
So he says the heap becomes unfruitful.
Kwa hiyo inasema linakuwa halizai.
Meaning that word that you received is a seed.
Maana yake lile neno ulilolipokea ni mbegu, inabidi itokee.
It has to come to pass. It is God's law.
Hiyo ni sheria ya Mungu.
What God said has to come to pass.
Mungu alichosema lazima kitokee.
Now it doesn't come to pass.
Haitokei kwa nini?
Why? Because of the cares of this world, the deceitfulness of riches.
Kwa sababu ya mambo ya dunia hii na udanganyifu wa mali.
People want to be rich.
Watu wanataka kuwa matajiri, watu wanataka pesa.
People want money. That's the problem.
Hilo ni tatizo.
They want to possess, even if they have things, they still want to possess more and more and more.
Wanataka kumiliki, na hata kama wakipata wanataka wapate tena na tena,
And then they become very stingy.
na wanakuwa wabahili mno na hawatoi kwa Mungu.
And they cannot give to God. I want to ask you today, what is your life?
Nataka nikuulize leo, je, maisha yako ni nini?
Do you understand the word of God or not?
Je, unaliamini au unalielewa neno la Mungu au hapana?
If you cannot understand the word of God,
Kama hulielewi neno la Mungu, basi kuna kitu ambacho hakiko sawa katika maisha yako.
then there's something wrong in your life. If you go to church and you're always full of joy in church,
Kama unakwenda kanisani na wewe ni mtu wa furaha mara zote kanisani,
every time a man of God says, yes, amen, amen.
kila neno linalosema unaruka juu na kusema amina amina.
But what happens after a little while?
Lakini je, baada ya muda kinatokea nini?
Because of tribulations, because of persecution,
Kwa sababu ya matatizo na mashtaka na mateso, nini kinatokea kwa neno hilo?
what happens to that word? It just dies away.
Linakufa.
And the third one, the cares of this world.
Cha tatu, mambo ya dunia hii.
What are people saying about me?
Watu wanazungumza nini juu yangu?
Look what he said about me.
Watu wanasema nini juu yangu?
We get into the cares of this world.
Sasa tunaingia katika kujali mambo ya dunia hii, tunakwazika, tunaumizwa,
We get offended. We get hurt. And then that word dies in us.
na neno lile linakufa ndani yetu.
That's the plan of Satan.
Na huo ndio mpango wa shetani,
The law, to change that law, to change what God said about you.
kuibadilisha hiyo sheria ya Mungu, kubadilisha kile ambacho Mungu alisema kwa ajili yako.
Finally says, but he that receives the seed in the good ground is he that heareth the word and understands it,
Cha mwisho anasema, naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo.
and also bear fruit, and bring forth some 100, some 60, and some 30.
Yeye ndiye zaaye matunda, huyu 100, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30.
May God help us, and we can bear fruit
Mungu atusaidie sana ili tuweze kuzaa matunda mara 100, mara 60, mara 30.
100-fold, 60-fold, 30-fold. God bless you.
Mungu akubariki sana.
May you have a great day.
Uwe na siku njema.
Consider your ways.
Hebu chunguza njia zako.
Where are you?
Uko wapi?
Think of it.
Fikiria hilo.
God bless you.
Mungu akubariki na tutakuona siku ya kesho.
See you tomorrow.